Mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv, tumefika Tabata kwa mwanadada dada yetu wa siku nyingi, mkongwe kabisa kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania, Afrika Mashariki. Tumesikia matatizo ambayo ameyapata. Sasa tumekuja kuzungumza naye na kumjulia hali kupitia hizo changamoto ambazo amekutana nazo. Dada Wastara, habari yako?
Safi safi.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia, dogo sio mbaya.
Pole kwa matatizo.
Asante, nishapoa japo sijapoa. Nimenusurika kufa na kidogo ameniachia makovu. Nimebebea vitu vyangu hii, yani inanifanya nijione bado kabisa sijapoa.
Okay. Tuanzie hapa, hiki ni kisasi au ni nini hasa mpaka hawa watu wamefika nyumbani hapa na wakaweza kuingia, mwisho wa siku wakakudhuru kama hivi ambavyo wamekudhuru?
Hii sio kisasi. Hapa tulipo kuna mpaka wa huo mto. Hapo chini kuna mto. Kwa hiyo watu wa ng'ambo wa kule wao wengi wao wanakuja kuiba huku kwetu. Yaani ni mara nyingi sana tunakuja kuibiwa na watu ambao wako ng'ambo ya kule. Ni watoto tu yani, wa zamani walikuwa wanatupitia huko kwenye majumba, wanakuwa wengi yani. Kwa hiyo wakipita huko wanapiga piga kelele na mapanga, wanapiga piga kwenye maukuta, watoto tunakuwa hatutoki. Lakini baada ya serikali na watu kuhangaika hangaika nini kuzuia, vikatulia. Lakini sasa naona tena sasa hivi wameanza kurudi, kwa sababu hao waliokuja kunivamia before hawajaingia humu ndani, mimi hapo nina karo hapo nje. Walitoa mapanga yao wakawa wananoa hapo, kila mtu anawasikia. Na walivyokuwa wananoa yale mapanga, wakawa wanaulizana nani nani. Mtu mmoja akasema wao ni sungusungu ndio wananoa panga. Kumbe hawakuwa sungusungu, walikuwa ni wao wanatafuta time ya kuingia humu. Kwa hiyo walikuwa wanazunguka, yani wanazunguka huku, wanazunguka yani nyumba nzima, wanaangalia nyumba hizo za hapo wapi waingie. Umeona? Baadaye ndio wakapata chance hapa, wakaona kuna ngazi hapo nje na wakaangalia dirisha wanaweza kulimudu, wakavunja nondo, wakachana ile nyavu, wakapita. Walivyopita wakaanza kuiba chumba cha kwanza, wakaja wakaiba chumba cha pili, chumba cha tatu ndio nilikuwepo mimi. Ambaye yani mimi nimelala hapa sio kwa kusema nalala hapa, ila nimelala kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuangalia vile vifaa. Kwa hiyo imekuwa kama bahati kwao mimi kulala hapa. Kwa hiyo kama kwenye saa 10 hivi alfajiri ndo nasikia watu wanagonga mlango kule chumbani kwangu. Mimi sikuwa nimefunga.
Kujua ni wakina nani?
Ehe, nilijua aidha wale watoto wangu wa kiume mmojawapo kawahi kurudi, kwa sababu nilikuwa nawasisitiza sana warudi ili mimi niondoke. Sasa nikajua mtu huyo amekuja saa ngapi? Saa 10. Wanagonga tu kwa nguvu, yaani kitu ambacho sijawahi kukisikia. Nikauliza, nani wewe, mbona unagonga kwa nguvu? Ushaelewa. Wale wakafungua mlango wakaingia. Umeona, walivyoingia mimi kama siku kadhaa hivi nilikuwa naotaota mambo ya wezi. Mara nakimbizwa, mara wezi wamefungua mlango wamenisogelea, nilikuwa naota hivyo. Umeona? Kwa hiyo walivyokuja tu wakafungua mlango wakasimama pale pale, wakarudishia ule mlango afu wakasimama. Mimi moja kwa moja nikaona ndoto. Wanavyoelewa kama ni wezi, walivyosimama pale wangekimbia wakanifuata. Lakini mbona hawajakimbia? Umeona? Kumbe wale wezi walikuwa kama wamepata butwa vile. Wakaamua sasa wanisogelee baada ya mimi kuona lile panga nilianza kupiga kelele. Maana nilipoona panga tu mkononi nikasema hata hii sio ndoto hii. Nikaanza kupiga kelele za wizi kwa nguvu kabisa, piga kelele. Na wale wakakimbia sasa walipokuwa wamesimama na nilipokuwa nimekaa mimi kitandani kiatua hivi kidogo. Kwa nilipopiga kelele wale wakakimbia mbio kutoka pale waliposimama wananifuata mimi kitandani. Mimi nilikuwa nimekaa kitandani. Walivyokuwa wananifuata, yule mmoja ameshika panga kaliinua hivi juu. Aliposhika ile panga baada ya kuinua akafika paka pale na mwenzie yupo. Yule mwenzie akaja anashika mdomo nisipige kelele. Yule mwingine akanipiga, akawa ananipiga na mabapa mgongoni ili mimi ninyamaze. Na mimi nampapatua huyu mkono yani asinishike mdomoni. Huku naendelea kupiga kelele.
Wezi, namuita sasa mdogo wangu, maana tulikuwa mimi na mdogo wangu tu. Yeye kalala chumba cha kwanza, mimi nimelala chumba cha pili. Umeona? Kwa hiyo namuita yeye sababu najua hakuna mtu zaidi yake.
Okay.
Nikamwita, lakini wale wakachanganyikiwa baada ya kusikia anataja jina. Sasa nilivyokuwa nasema wezi wezi wezi, nyumba ya pili hiyo yako hiyo nyumbani pia kuna mdogo wangu yuko mle. Walivyokuwa wananoa panga, yeye hakupata usingizi. Sijui ni kwa nini, Mungu tu. Walivyokuwa sasa wametoka hapo kwenye kunoa panga, wanavyozunguka, yeye hakulala. Umeshaelewa? Alivyosikia tu sauti moja ya mwizi kajua wale wale. Kwa hiyo akapanda juu ya dirisha na yeye akaanza kupiga kelele ya mwizi.
Okay.
Kwa hiyo alivyopiga na wanawake waliokuwepo hapa majumbani wote wakaitika sasa. Na wao wakawa wanaita wezi. Kwa hiyo alivyokuwa anaita wezi, yule mmoja yule alikuwa ananivuta mdomo akaniachia, akaenda upande wa pili ambapo kuna music system, kuna TV, kuna makorokoro yani ma TV. Alipofika pale akaangalia ile TV kubwa kabisa ile, ndio akalibeba. Alivyolibeba yeye kugeuka nyuma wala ni moja kwa moja anaelekea mlangoni, afanye anakimbia. Yule mwenzie niko naye pale ambaye amenifanyaje, ameniwekea yani kama vile tuseme ndo ameniataki.
Kama amekuteka.
Ehe. Sasa baada ya yule mwenzie kutoka, naye akawa kama anaondoka hivi, anatoka. Mimi na mimi sasa nikawa natambaa namfuata, kwa sababu nikilala kitandani sasa mimi natumia mguu mmoja. Kwa hiyo napoingia kulala ule mguu wangu wa pili wa bandia huwa nauvua naweka chini. Kwa hiyo ina maana mtu yote akitaka niinuke haraka haraka siwezi mpaka nivae ule mguu. Kwa hiyo mimi nikawa natambaa na ukimbilia ule mguu sasa ili nimwahi huyu wa nyuma. Umeona nilivyokimbilia mpaka kufika ule mguu wangu nikauvaa, yani ule wa haraka haraka. Nilivyovaa, nilivyosimama tu ule mguu ukakata kata, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, kumbe huyu huku nilivyotoka hivi kashaona huku nyuma yangu nilikuwa nimekalia simu. Umeona ile simu sasa iko ina mwanga, kwa hiyo anaona kumbe kuna simu. Akamwacha mwenzie wa TV atoke, yeye akageuza. Alivyogeuza mimi niko chini pale, akanipita moja kwa moja akaenda kwenye simu.
Kwenye simu.
Akawa anapekua pekua pale kuangalia kama kuna simu nyingine. Alivyokuja kutupa yani macho kwenye dirisha, akakuta kuna simu iko juu ya bahasha. Ile bahasha sasa ndio ilikuwa ina hela ambayo nimekuja huku kwa ajili ya mafundi. Kwa hiyo ikawa ile pesa iko pale mezani. Yule akaja akabeba ile simu, akabeba na ile bahasha ya hela. Bahasha jinsi ilivyogeukia huku kwake na kule kulikuwa kuna mwanga, yani huwezi kukwepa kwa sababu hela zinaonekana.
Yes.
Umeona? Kwa akabeba wakaondoka zao. Mimi niko sasa pale chini naita tu naita tu, lakini tayari ule mguu umeharibika. Kwa hiyo ikabidi sasa ili niweze kutembea nitoke nje, ikabidi ule mguu mimi niushikilie, yani pale pale palipokatika ikabidi nipashike. Kwa hiyo nikawa natembea vibaya sasa, ni kama nainama na kufuata mguu ambao uliokatika. Afika kwa mdogo wangu hapo nikamkuta kalala fofofo, nikamwamsha, nikammwagia maji, yani mwisho wa siku nikamzibua bonge la bao la uso, ndo akaamka. Alivyoamka anapiga yeye kelele, anasema tumevamiwa, wezi wezi. Kwa hiyo alikuwa anajua mimi ndo mwizi. Nikamwambia wezi, mimi sio mwizi, wezi wanakimbia, amka tuwakimbize, tumevamiwa. Ndo anainuka sasa, tunatoka wafika paka hapa tukakuta wananchi tayari wameshafanyaje, wameshajaa hapo nje. Umeona, wengine wanasema tumeona wameelekea huku huku huku, kuna bonde mara nyingi sasa ndio wezi ambao wanatokea huku.
Wanakimbilia huko.
Ehe, sasa tumeona wamekimbilia huku kwenye maskani zao, wengine wanasema tumeona wamepita huku.
Okay.
Kwa hiyo ikawa yani sintonifahamu, lakini ikabidi watu wajigawanye, wengine waende huku, wengine waende huku. Lakini walivyoenda wakaangalia, wakakuta wameshaondoka zamani, wameshapotea mazingira.
Hawa.